يجود علينا بسكن الجنان وستر العيوب وكشف الغطاء وغفر الذنوب بلا امتحان. ويجمعنا في ربوع الرضا ويحيي القلوب ويحيي الجنان بجاه الذي عمنا فضله حبيب الإله حبيب الزيان.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watazamaji wa kipindi chetu hichi kipya kwa mwezi huu wa Ramadhani, Imani na Ramadhani, tunakukaribisheni tena leo katika siku ya pili, na tumemaliza siku ya kwanza alhamdulillah, kwa kushukuriwa Allah, na tumwombe atupe nguvu za kuweza kufunga mwezi huu kwa kufanya ibada mwisho wa ukomo wetu. Tumeanza na kipindi namba 1 kuzungumza kwanza kutaka kujua neno hili ulul azmi nini maana yake, na tumefahamu maana ulul azmi, na katika ulul azmi kuna mitume ambao ndio wamepewa lakabu hiyo kutokana na jitihada zao na subra kubwa waliokuwa nayo katika dawa yao. Tumeanza na Nabii Nuh, atafuatia leo Nabii Ibrahim, ikisha tutakuja Nabii Musa, Nabii Isa, na tutamalizia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika vipindi hivi nitashirikiana na Ustadh Mustafa Iqbal Sameja, anasema karibu, na anaongoza kipindi ni mimi Hamza Zubair Rijal. Jana katika kufanya hisabu tumepata kitu ambacho si cha kawaida, ambacho watu wengi wao huvurumisha katika mitandao, wakamweka Nabii Musa akaishi miaka tele, Nabii Sulemani miaka tele, lakini kwa msaada wa kitabu cha Ibn Kathir, Bidaya na Nihaya, kimekuja kuweza kupata hesabu kwamba huyu mtume ambaye ameishi miaka 1780, na tukaifahamisha ile istilahi ya nabii na rusul, ambayo yeye anakwenda kote kweli, yeye ni rusul na yeye ndo hapo unabii umeanza. Sasa hii leo tutaanza na Mtume Ibrahim, na unapomsoma Mtume Ibrahim ana mambo mengi. Tunajaribu kufupisha, lakini kufupisha yenyewe kwa kitaalamu kabisa ili uweze kufahamu, ambayo ikiwa hichi kipindi utakisikiliza vizuri, unataka kwenda mbele zaidi, unachokitaka kutafuta, hichi kipindi kinakuwa kama ni mwongozo kwake. Sasa Mtume Ibrahim tunaelezwa kwamba yeye ni baba wa mitume. Sasa unaposema baba wa mitume, hebu tuelezee tufahamu kwa nini ameitwa baba wa mitume.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nakushukuru Mwalimu Hamza kunikaribisha tena katika kipindi chetu cha Imani na Ramadhani. Kama ulivyosema, na tuko tunamzungumzia Nabii Allah Ibrahim kuwa yeye anajulikanwa kuwa anaitwa Abul Anbiyai, baba wa mitume au baba wa manabii. Sababu yake ni kuwa mitume takriban yote ambayo tunajua katika ile 25 tunayojua, basi asilimia kubwa, asilimia naweza kusema 90 katika 100 wametokana na yeye, kwa sababu mitume takriban yote ukiacha mitume mitano na ukimwacha Nabii Allah Adam yeye kama yeye, Mitume mitano ndio ilikuwa Waarabu,
Naam. Naam. Watano tu.
watano tu.
Nani na nani?
Wa kwanza ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa pili ni Nabii Allah Hud kwa mpangilio, baada yake ni Nabii Allah Saleh, baada yake ni Nabii Allah Ismail, na wa mwisho ni Nabii Allah Shuaib.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa ukiwaacha hawa
Naam.
kuanzia Nabii Allah Ibrahim kuteremka chini, mitume yote walikuwa wametokana na yeye, sababu yeye kama tutakavyokuja kuzungumza kamzaa Nabii Allah Ishaq.
Ishaq. Naam.
Ishaq ndo kamzaa Yaqub, na Yaqub ndo anayeitwa Israili,
Ndio. Ndio.
na kutokana na yeye ndo amekuja hao Banu Israili wote ambao ni watoto wake wale, yafahamu bana, 12, na kutokana na wao ndo wamezaliwa wote hao mpaka kufika kwa Nabii Allah Isa.
Ndio. Naam. Naam.
Sasa hata hao watano katika Waarabu tutakuja kuona, alafu tutawazungumza wametokea wapi, lakini kuanzia Nabii Allah Ibrahim, kwa sababu ukianza Adam, Idris, Nuh, Hud na Saleh,
Ndio. Naam. Naam.
kuanzia hapa Ibrahim sasa kuteremka chini, ukiwaacha hao watano wa juu kutoka hapa Ibrahim kuteremka, wote hao wametokana na yeye. Inshallah wote hao nasabu zao zinakwenda kwenda mpaka zinafika kwake. Kwa hiyo asilimia kubwa mitume yote imetokana na yeye Nabii Allah Ibrahim.
Ibrahim. Naam.
Kwa hiyo ndio maana anaitwa Abul Anbiya, baba wa mitume.
Ya, baba wa mitume.
Ushafahamu? Naam.
Unajua katika mpango wetu huu wa hivi vipindi tunaweza tukaja tukapotea.
Naam. Naam.
Tukapotea vipi? Tumemtaja Nabii Ishaq.
Naam.
Nabii Ishaq kaja na Nabii Yaqub.
Naam.
Sasa hapa kwa Yakubu hapa ile 12 tunaweza siku moja tukapotea tukakwama tukaja hapa, unaona, kwa sababu hawa nao ni zaidi kutaka kuwasoma, na tumesema hichi kipindi chetu cha Imani na Ramadhani ni cha kipekee kwa kiasi kwamba sio ule mtindo tuliozoea.
Tukaja kwa hao 12. Naam.
Unafika mtu akitaka kuzungumza shehe au mhadhiri yoyote ile, anafika tu kama kapotea, anazungumza ikisha anawacha, lakini sisi tumejaribu kueleza sasa.
Naam.
Yeye ni baba wa mitume, hapa tumeweza kufahamu, na yeye vile vile ni ulul azm, ambalo tunakwenda kwa vipindi hivi vitano tunawazungumza wao tu.
Naam. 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 Naam.
Tayib, sasa huu upande wa Mayahudi ndio wengi.
Naam.
Hebu tuelimishe kuwaelewa mitume watokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam upande wa Arabu ambao umeshaeleza, lakini hebu twende zaidi, maana umemtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo mtume wa mwisho, alafu umemtaja Hud, alafu umemtaja Saleh, alafu umemtaja Ismail na Shuaib.
Allahumma salli alayhi. Naam. Hud, Ismail na Shuaib. Naam.
Hebu tuwagusie kidogo, kwa sababu tumezoea zaidi kumsoma Nabii Ismail na Nabii Saleh na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Hud anaguswa guswa tu. Hebu na sisi leo hapa tuweze kuweka mwanga kwa hawa wote ambao ni watano kwa kiasi fulani. Tayeb.
Hawa kwanza katika hawa watano, ukiacha hawa wawili, ukimwacha Nabii Allah Hud na Nabii Allah Saleh, hawa waliobaki wote pia wametokana na kizazi cha Nabii Allah Ibrahim.
Naam. Naam. Sawa. Ibrahim. Tayeb.
Kwa Nabii Allah Ismail ni mtoto wa Ibrahim moja kwa moja.
Naam.
Ukija Shuaib pia nasaba yake nafika huko huko, na Mtume sallallahu alaihi wasallam nasaba yake mpaka kwa Sayyidina Ismail.
Naam. Ismail. Naam.
Kwa hiyo hawa watatu wote hawa wanatokana na dhuria ya Nabii Allah Ibrahim.
Tayeb.
Nabii Allah Hud yeye alikuwepo mwanzo, na yeye alikuwepo Wadi al-Ahqaf.
Aha.
Na Ahqaf iko sura nzima, maana Qur'ani kuna sura inaitwa Al-Ahqaf na kuna surati Hud.
Naam. Hud. Naam.
Kwa hiyo kuna sura ya Nabii Allah Hud yeye na kuna sura ya Ahqaf ambayo ni Yaman.
Naam.
Kwa hiyo Nabii Allah Hud yeye alikuwa akiwalingania watu wake waliokuwepo kule na akafanya kazi kubwa na amefariki kule na kaburi lake lipo Nabii Allah Hud.
Aha.
Na huu mwezi wa Shaabani kuanzia tarehe 3, 4, 5 Hadramoti ni utaratibu wao wa karne kwa makarne tokea wakati wa Sheikh Abdurrahman Sagaf katika karne hizo, maana takriban karne ya 7, karne ya 8, Wao wana utaratibu Shaabani, watu wa Hadramut wote wanaacha mji wanaenda katika kijiji cha Nabii Allah Hud, inaitwa Shi'b Nabii Allah Hud, katika jangwa la Nabii Allah Hud.
Tayeb. Aha. Oh. Tayib.
Wanaume wote huku mjini wanabaki na mama tu, lakini wanaume wote sasa wanakwenda katika hapo pahala ambapo kila familia ina nyumba yake.
Oh, tayib.
Wanakwenda pale, wanakaa pale, ambapo katika kila siku, kila baada ya sala panaenda kutolewa salamu kwa Nabii Allah Hudi. Ushafahamu bana?
Ndio.
Na kila ukoo wanafanya ziara yao au wana siku yao, wanakwenda wanatoa salamu, wakishatoa salamu wanashuka pale, kuna jiwe maalumu, wanakaa pale wanasoma maulidi, maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Oh, sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Kwa hiyo wanamkumbuka Nabii Allah Hud kwa kumkumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanasema tunamzuru Nabii Allah Hud kwa lengo la kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo haya yanafanyika kwa zama na zama na mpaka sasa. Hii Shaabani tushaingia leo, ni tarehe nini? Shaabani imekwisha, lakini ikiwa Shaabani ikifika tarehe 3, 4 hapa watu sasa wanahama mji wanakwenda zao, na wakifika kule ndo wanakaa takriban mpaka Shaabani 5, 6, 7 wanakaa wanafanya ziara zao, kisha baadaye wanarudi mjini.
Imekwisha. Tayib.
Kwa hiyo huyo ndo Nabii Allah Hud. Tukija Nabii Allah Shuaib, imeelezwa habari zake kwa ufupi sana. Yeye kilichoelezwa kikubwa kuhusu Nabii Allah Shuaib ni pale ambapo Nabii Allah Musa sasa tutakuja kumzungumza, akaondoka akafika njiani akawakuta wanawake wawili wanataka kusaidiwa, mshafahamu bana.
Tayib. Naam, naam.
Akaenda kwa Nabii Allah Shuaib ndo baba yao, akamwambia niko tayari kuozesha mtu mmoja katika hawa, lakini mahari yake ndo ufanye unihudumikie miaka 8, na kama utatimiza miwili ikawa 10 tena khiari yako tena.
Allah. Ndo mahari hayo.
Yafahamu bana.
Naam.
Kwa hiyo Nabii Allah Shuaib habari zake ni fupi, lakini itakapofika wakati tutakuja kuzungumza tarehe yake kwa undani.
Fupi. Naam.
Lakini mitume waliokuwa Waarabu ndo hao: Mtume sallallahu alaihi wasallam, Nabii Allah Hud, Nabii Allah Saleh.
Naam.
Na Nabii Allah Saleh pia kisa chake kinafahamika, kwa sababu Nabii Allah Saleh baada yake ndo kaja Nabii Allah Ibrahim.
Maarufu Ibrahim. Naam.
Nabii Allah Saleh habari ya ngamia, na yule ngamia wakamua, wakamkata miguu na yakatokea yaliyotokea.
Naam. Naam.
Baada ya pale sasa kupita muda ndo akaja Nabii Allah Ibrahim.
Ibrahim. Tayib.
Mshafahamu bana.
Naam.
Kwa hiyo hizi zimeungana hivyo hali. Naam.
Na kama unavyosema Mtume Shuaib kaguswa na kuguswa kwa kile kisa cha wale binti zake wawili, na Nabii Saleh naye kaelezwa, lakini ni pale pale kwa ufupi tu kisa chake na ule ukaidi wa wale watu wake.
Naam. Naam. Kisa, naam. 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 Kwa ufupi, naam, naam. Watu wake, naam.
Ila Ismail ndo mwenyewe tunamsoma kwa upana kabisa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam itabidi tupofika wakati wake tumzungumze, sio kwa wale mazungumzo waliokuwa watu waliowazoea kikawaida.
Naam. Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam. Naam.
Itabidi tutafute njia nyingine kabisa ya kumzungumza ili tuzidi kupata faida.
Naam. Naam, inshallah.
Sasa huyu Nabii Ibrahim, hebu tumwangalie.
Naam.
Yeye alikuwa na baba yake, ameishi na baba yake.
Naam.
Tumzungumze yeye na baba yake kwa ulinganio wake. Aliishi katika nyakati za mfalme, kulikuwa kuna mfalme, basi mfalme gani?
Naam.
Na huyu mfalme na uongozi wake, na watu wa kaumu hii walikuwa na ibada ya aina gani walizokuwa wamezia shikamana nazo, na yeye akapambana nao, labda tuseme tufike hapo.
Naam. Naam.
Tayib.
Naam. Kwanza kabisa Nabii Allah Ibrahim tulizungumza katika kipindi kilichopita kuwa baina Nabii Allah Adam na Nabii Allah Nuh kulikuwa kuna karne 10, maana yake vizazi 10.
Naam. Naam. Aha. 10 ndio.
Na basi vile vile kutoka Nabii Allah Nuh mpaka Ibrahim vile vile kulikuwa na vizazi 10. Kwa hiyo ni masafa marefu vile vile.
Hapa vizazi ukatuelezea kwa hivi ndio tuweze generation 10 hizi.
Naam. Generation 10 zilikuwa baina Nabii Allah Nuh mpaka kufika kwa Nabii Allah Ibrahim.
Ibrahim na Nuh na Mtume Adam Nuh 10 vile vile.
Naam. Adam na Nuh vile vile vizazi 10. Naam.
Tayib, tuendelee.
Kwa hiyo Nabii Allah Nuh nani Nabii Allah Ibrahim yeye kazaliwa katika nyumba ambayo mzee wake, sasa hapa kuna khilafu katika masala haya ya baba yake Nabii Allah Ibrahim, kwa sababu Qur'ani imetaja baba yake Idh qala Ibrahimu li abihi Azar, pale ambapo Ibrahim alimwambia baba yake Azar. Na Azar katika tarikh, ambaye jina lake lingine anaitwa Tarikh vile vile, kazi yake ilikuwa ni kuchonga sanamu. Ushafahamu bwana, alikuwa seremala, kazi yake ni kuchonga masanamu. Lakini huku kuabudu masanamu kumetokea vipi? Watu wa zama zile walikuwa wao wanaabudu nyota, na hata inasemekana katika pale pahala walipopakishi ule mji uliokuwa umezungukwa, kulikuwa kila mlango una namna au una nembo ya nyota fulani. Kwa hiyo wao walikuwa wakiabudu nyota, ushafahamu bana, ndio ilikuwa ibada yao. Lakini baadaye wakaenda wakatumia sanamu ni njia moja ya kuzikumbuka nyota, kwa sababu nyota zikifika asubuhi hawazioni. Kwa hiyo wakajitafutia jambo ya kujiliwaza wao, kwa bwana, nyota kweli tunaona ndo Mungu, lakini asubuhi inapotea. Mwezi tunaona Mungu, lakini asubuhi inapotea. Kwa hiyo tutafute kitu cha kutukurubisha. Kwa hiyo wakawa wanatengeneza masanamu kwa sura za hizo nyota, wakaita majina tena hayo masanamu wakatengeneza kwa mfumo wa kibinadamu, lakini ndo wakakusudia huyu nyota fulani, huyu nyota fulani.
Nyota. Ndio.
Kwa hiyo wakawa wanaabudu.
Tayib.
Kwa hiyo na huyo mzee ambaye anatajwa kunasibishwa kwa ndo babake Nabii Allah Ibrahim, ndo alikuwa kazi yake kutengeneza hayo masanamu, na hata yeye alikuwa akimpa Nabii Allah Ibrahim kwenda kuuza. Ushafahamu bwana. Na kuna visa viwili vitatu hapa vinatajwa mchanganyiko, lakini visa vingi ni masala ya Kiisrailiyati.
Tayib.
Lakini ufupisho wake kuwa alikwenda kuuza safari moja, akawa amelala, anashtuka, anamuona mbwa anakojolea, na yeye huku ndo anafundishwa yule ndo Mungu.
Ndo Mungu.
Akajiuliza, ikiwa wewe hujiwezi kujihifadhi kweli, utaweza kunisaidia mie? Kwa hiyo ikawa sasa ananadisha, nani anataka kununua kitu ambacho hakina faida wala hakimdhuru mtu? Unafahamu bwana? Ikawa watu hawanunui, maana na wanadishia hivyo. Unajua anatia sumu.
Yeye sasa anatia sumu.
Baadaye Nabii Allah Ibrahim tokea utoto wake Mwenyezi Mungu alimjalia akawa na fahamu, akaanza kumuuliza baba yake, akamuelezea mbona hivi na hivi, ikiwa huyu kwanza tukimsemesha hajibu, hawezi kujihifadhi, ataweza kutuhifadhi? Maanake akamhoji masuala ambayo yule baba yake mwisho akamwambia, sasa wewe una ugomvi gani na hii miungu yetu? Hebu ondoka. Nabii Allah Ibrahim akalichukulia jambo lile tena kwa upole, alikuwa hakushindana naye kwa migongano mzee wake.
Ni mzee wake. Tayeb.
Sasa hapa katika mzee wake, madam na sisi vipindi vyetu ni vya kielimu, sio kueleza visa, khilafu ni kubwa kwa je, huyu Azar alikuwa ni baba yake?
Naam. Naam.
Mu'tamad kwa sisi Ahlu Sunna kuwa Azar si baba yake, alikuwa ni ammi yake.
Ni ammi.
Nabii Allah Ibrahim yeye alipozaliwa mzee wake nasemekana alikuwa shafariki, na wanavyona wameshika hapo kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mimi nimetokana na wazee wote waliokuwa ni tahara, ushafahamu bana, wema wa kiume na wa kike.
Wa kike
Sasa na tunajua nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inapita kwa Sayyidina Ibrahim. Sasa tukisema huyu Azar alikuwa akiabudu sanamu, inakuja mtihani.
Ibrahim. Itakuwa tumepangua.
Na Qur'ani inamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wataqallubaka fi sajidin, kuwa wewe kutokea Adam huko kule kupita kwako kile ule iliyepita mpaka kuja wewe, basi ilikuwa ni mtu wa sijida, maana yake ni mtu wa imani wote hawa, maana yake upande wa baba na upande wa mama.
Tayeb. Tutasita hapa kwanza, kisha tutaendelea baada ya mapumziko.
Naam. Naam.
Tayeb. Tayeb. Kabla kuendelea pale tulipoacha, nitakuwa na kitu nakita dondoo.
Naam.
Maana hii dondoo tunadondoa hapa na pale, ikisha tunaendelea katika mkumbo wetu.
Naam.
Unajua hizi sisi binadamu kuumwa ndo kwetu, na tumo ndani ya Ramadhani.
Naam. Naam.
Sasa hebu tusaidie katika dondoo ya leo, kupigwa shindano, kutia dawa ya pua katika puani, na vile vile kutiwa dripu. Hebu hii dondoa tu kidogo, tuendelee na tulipopaacha.
Hayo ni masala mazito, lakini ufupisho wake tu kuna khilafu ya maulama.
Na tayeb.
Mu'tamad, kitu chochote chenye kuingia katika jauf kinafunguza.
Aha.
Kwa Kwa hiyo ikiwa mtu anatia dawa puani, ikiwa dawa ile itateremka huku ikaenda kichwani au ikateremka chini, basi itakuwa imefunguza.
Mpaka kwenye ndio. Tayib.
Ama dawa ya macho mu'tamad kuwa haifunguzi, kwa sababu unapotia katika jicho hakuna pa kwenda huko, inabakia, isipokuwa ile kuna ladha unaihisi katika koo, ile ni athari tu.
Hapo kwenda anabakia pale pale. Ndio.
Tukija sindano hapa, wanavyuoni wameeleza kwa urefu sana, wamegawa sindano takriban sehemu nne. Wanasema kuna sindano inapigwa kwenye mshipa, kuna sindano inapigwa kwenye misuli, kisha kuna sindano ya chakula na kuna sindano ni dawa.
Ndio. Aha. Sasa tunakwenda wapi?
Sasa hawa ambao wanasema inafunguza wamesherehesha sana. Tukisherehesha hapa muda hautoshi, kipindi kitakwisha.
Ndo kipindi tena, ndo kipindi.
Tuje kwa hawa ambao waliosema kuwa kupiga sindano haina tatizo. Kwa nini? Kwa sababu anasema hiyo sindano, tuchukule hiyo ya chakula, ukipigwa sindano au drip za chakula unashiba?
Ushibi.
Hata upigwe ngapi.
Hata chupa 100.
Kwa hiyo bado haijafanya kazi ya chakula.
Chakula.
Mtafahamu bana?
Tayib, tayib.
Kwa hiyo kwa wao wanasema sindano haina neno, kwa sababu hiyo sindano haikidhi haja ya kwa chakula. Mtafahamu bana? Hii ni ambao wanasema kwa inafaa na tatizo. Hawa ambao wanasema haifai wanapambanua, wanasema sindano yoyote unayopiga katika mshipa inafunguza, kwa sababu mshipa ndio unaofanyisha ile dawa inatembea moti, lakini sindano utakayopiga katika msuli haifunguzi.
Msuli. Ustadh, asante. Hizi tunaziita dondoo na lazima tunazigusagusa kwa sababu tumo ndani ya mwezi, na tuendelee tulipopawacha.
Na
Na
tayib, tulikuwa tunamzungumzia huyo Azar.
madhar, na
Kwa hiyo baadhi ya ulama wameeleza kwa Azar ndo baba yake Nabii Allah Ibrahim, lakini baadhi ya ulama wameshika kuwa la, Azar si baba yake bali ni ammi yake.
ni ammi, na
Na katika lugha ya Kiarabu, na hii hata katika adabu, hata katika lugha yetu, akija mtu nyumbani kwako anataka kumuulizia mzee wako, ikiwa anamkusudia baba yako atakuuliza baba yako yupo?
Ndio. Sawa sawa.
Lakini ikiwa anataka kumuuliza mtu ambaye si baba yako, ni ammi yako, atakuuliza baba yako fulani yupo?
Yupo, naam. Tayib.
Sasa Qur'ani imesema idh qala Ibrahim li abihi Azar.
Sawa. Aha, tayib, tayib.
Kwa hiyo hapa peke yake inaonyesha kwamba huyu si baba yake, kwa sababu si adabu mtu kumuuliza kuhusu baba yake kwa jina lake.
Si babake lake. Naam, naam, naam.
Tukija upande wa pili, Nabii Allah Yaqub, idh hadara Yaqub al-maut, wakati Yaqub sasa ndo anamjia mauti, anawahusia watoto wake, anawauliza mtaabudu nini baada yangu?
Aha.
Akamwambia naabudu ilahaka wa ilaha abaika,
Tayib, tayib.
tuabudu Mola wako na Mola wazee wako, baba zako.
Wako wako
Sasa baba zake ni nani? Tafsiri zote baba yake ni Ishaqa, ndo baba yake mzazi.
Ishaqa. Ndio, ndio.
Ibrahim ndo babu yake, lakini na Ismail ambaye Ismail ni ami yake.
Babu yake. Yake anakuwa ammi. Tayib.
Kwa hiyo baba anafaa kuwa baba mzazi, baba anafaa kuwa babu, baba anafaa kuwa ami.
Naam.
Ndio maana bwana.
Tayib, tayib.
Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema abauka thalatha, baba zako ni watatu, aliyekuzaa, aliyekuozesha na aliyekusomesha.
Ndo baba.
Kwa hiyo baba. Kwa hiyo hapa ndo wanavyuoni waliposhika wakasema la, huyu Azar si baba yake, kwa sababu tukisema ni baba yake, huku maneno huku ya Qur'ani pamoja na hadithi za Mtume kuwa yeye kasema ametokana na nikahi tahara na wote ni watu wa imani, tutatia kidogo dosari.
Ndio.
Kwa hiyo hili kwa ufupi, lakini huyu bwana Azar ndo kazi yake ilikuwa hiyo, anachonga masanamu.
Naam, naam. Anachonga masanamu. Aha.
Na baada ya kutokea mjadala Nabii Allah Ibrahim akamfahamisha kwa upole, kwa uzuri, lakini yule bwana mwisho akamwambia, araghibun anta, je, unataka kuwakusudia vibaya hawa miungu yangu wewe? Akamwambia bwana, bora niache bwana, nihame. Kwa Nabii Allah Ibrahim baada ya kulingania kwa kiasi alichoweza, kwa mambo aliyofanya, jitihada aliendeleza, hakuchoka pale pale wala hakuacha, mpaka akaja akatokea kuwa akaja akavunja yale masanamu, kisha akawekea ile shoka lile kwa yule mkubwa.
Ndio. Shoka, naam.
Akaulizwa, vipi bwana, wewe ndio uliofanya hayo? Akasema muulizeni huyu, niamueni huyu mtu.
Sasa mnamwabudu, huyo ndo atakwambia.
Sasa wao wenyewe tena wakashtuka, lakini ikaendelea vile vitimbi Na hapo umeuliza habari ya yule mfalme alikuwepo ni Namrud.
Namrud, naam.
Namrud huyu bin Kanaan, yeye ndo alikuwepo, yeye ndo alikuwa mfalme pale na alikuwa ni dhalimu wa hali ya juu kabisa, ambaye yeye Nabii Allah Ibrahim alipokwenda sasa kumlingania, kama ilivyokuwa Nabii Allah Musa alipoenda kumlingania Firauni, alipokuwa anamlingania Nabii Allah Ibrahim akamwambia katika kumweleza Mola wake, ndio akamwambia Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuhuisha na kufisha.
Ndio. Firauni, naam.
Namrud akamwambia hata mimi naweza. Akawaita watu wawili, mmoja akamua, mmoja akamwacha hai. Nabii Allah Ibrahim pale pale akamuuliza suala ambayo kiasi aliyofanyia Namrudi ni ya kijinga.
Ndio.
Yeye akakwambia Mwenyezi Mungu anahuisha mauti.
Ndio.
Yeye anatoa mfano wa watu wawili. Nabii Allah Ibrahim akampa hoja iliyokuwa nzito zaidi. Akamwambia basi Mwenyezi Mungu jua analitoa mashariki analita magharibi, wewe alitoe magharibi peleke kule. Akashtuka. Sasa hapo kuna riwaya mbili. Kuna riwaya hapo ndio yule bwana akamuuliza Nabii Allah Ibrahim, hayo unayosema kwa Mola wako anahuisha umeyaona wewe? Ndio hapo Nabii Allah Ibrahim akatoka na swali sasa kwenda kumuuliza Mola wake, kwa Rabbi nionyeshe namna gani unahuisha. Ndio akaulizwa swali, awalam tu'min, hukuamini?
Tayeb.
Akamwambia la, lakini liyatma'inna qalbi, moyo wangu tulizane. Mshafahamu bwana? Ndio akaambiwa hapo sasa, chukua ndege wanne wachanganye changanye, waue wachanganye, manake isionekane huyu ni nani wala nani. Baada ya hapo kila katika sehemu nne waweke, kisha waite tu
Yani weke mafungu manne na kisha wachanganya.
mafungu manne tofauti, kashawachanganya, waite namna gani kwa wakajiunga wale, huyu mbawa za huyu zikarudi kila mmoja sehemu yake, wakaja wakamuitikia.
Tayeb.
Hapo sasa Nabii Allah Ibrahim na yeye, lakini hakuwa ameuliza swala ile kwa na shaka la,
Hata autulize tu moyo wake. Naam.
ushafahamu bwana.
Naam.
Kwa hiyo Nabii Allah Ibrahim katika ile silsila yake aliyoendelea akaja akaoa, akamuoa mkewe alikuwa akiitwa Sara, na mkewe huyo hakujaliwa kuzaa, na alikuwa ni mwanamke ambaye hawezi kuzaa, lakini akaishi naye na ndio aliyemwamini, na inasemekana alikuwa ni mtoto wa ammi yake huyo Sara.
Sara. Tayeb. Naam. Ndio.
Kwa hiyo Nabii Allah Ibrahim baada ya kutokea mengi yaliyotokea na mpaka mwisho sasa wakamtia kwenye moto, Namrud akaamrisha pale pakatiwa moto, akatiwa ndani ya moto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamrisha ule moto uwe ni baridi na salama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lau Mwenyezi Mungu asingesema na salama, basi ule ubaridi peke yake ungemmaliza, lakini Mwenyezi Mungu asema kuni bardan wa salama, baridi lakini ya salama.
Ange salama.
Kwa hiyo alipotoka Nabii Allah Ibrahim pale, wengi wakaamini kwa kuona muujiza. Na neno la mwisho alilolisema Nabii Allah Ibrahim pale alipokuwa anatiwa motoni ilikuwa ni hasbunallah wa ni'mal wakil, au hasbi Allah wa ni'mal wakil. Baada ya pale Nabii Allah Ibrahim akaamua ahame pale, akaondoka. Na wakati anakwenda safari yake alikwenda kwanza Sham, pale ndo anakwenda naye, yuko naye.
Na Bibi Sara alikuwa wapi? Anakwenda naye. Tayeb.
Alipofika Sham akakuta kuna ukame mkubwa, akaondoka zake akaenda Misri.
Aha.
Alipofika Misri kwa yule mfalme wa Misri, yule mfalme wa Misri akapewa habari kuwa amekuja mtume anaitwa Ibrahim na ana mke mzuri sana. Kwa yule mfalme akataka kumtaka yule, akamwambia Nabii Allah Ibrahim, huyu mke nipe mie. Akamwambia hilo haliwezekani. Akataka kumgusa tu Bibi Sara, mkono wake yule mfalme ukageuka ukawa jiwe.
Alipopeleka mkono. Tayeb.
Akamwambia basi yule Bi Sara, kwa niombee dua mkono wangu urudi. Akamwombea dua ukarudi. Mara ya pili kataka kumgusa tena, ukageuka tena jiwe.
Yakawa yale yale.
Akamwomba tena. Sasa mara ya pili alivyoomba akaona kwa huyu bwana siwezi kumpata, sina pa kumpata. Hapo hapo inasemekana kwa yeye yule mfalme akampa zawadi Bibi Sara mtumwa ambaye ndo alikuwa Hajar.
Ni Hajar.
Kwa hiyo Hajar katoka Misri kumpa zawadi Bibi Sara, na yeye ile zawadi ile akampa mumewe amuoe yule Hajar, kwa sababu yeye alikuwa ashajiona kuwa hana namna ya kupata mtoto. Kwa hiyo akamkirimu mumewe ili apate dhuria.
Nini funzo hapo?
Funzo kubwa hapo, lakini sio kwa zama zetu.
Kidogo katika haya maisha yetu ya leo, nini funzo hapo? Tayeb.
Funzo tunaweza kuchukua ibra kuwa namna gani kuwa kutokuwa na wivu kwanza, lakini pia hapo bado haijamalizika, maana yake usichukue funzo mapema, tuangalie mwisho.
Na. Ndio.
Kwa hiyo Nabii Allah Ibrahim akamuoa yule Hajar, akapata mtoto. Kupata mtoto tu, Sara sasa ikawa sasa inamjia wivu na kumwonea choyo sasa.
Ye mwenyewe katoa ruksa, sasa anaanza kubadilika.
Ewa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema kuwa hawakuhifadhika wanawake na wivu isipokuwa Sayyidatina Fatima na Sayyidatina Khadija. Lakini wengine wote wana mashaka.
Bibi Aisha asemeki.
Huko tena ndio usiulize.
Sahihi, sahihi.
Kwa hiyo na Nabii Allah Ibrahim baada ya kuzaliwa mtoto yule ndo akampa jina la Ismail. Kwa hiyo Nabii Allah Ismail ni mtoto mkubwa wa Nabii Allah Ibrahim.
Ismail. Naam.
Ilipokuwa hali ile imetokea mvutano, na sasa Bibi Sara naye inamwingia uchungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha Nabii Allah Ibrahim amchukue yule Hajar na mtoto wake aondoke naye pale. Kwa hiyo pale Misri baada ya kutokea hayo waliondoka zao wakaja zao Falastini sasa. Ndio alipoishi Nabii Allah Ibrahim. Nabii Allah Ibrahim baada ya kupata amri ile akamchukua Hajar na mwanawe akaondoka naye, wakaja naye mpaka Maka. Wakati huo Maka ni jangwa, haishi mtu. Akawaacha pale. Baada ya kukaa akawa anaondoka, yeye anarudi. Huku Bibi Hajar yeye anajaribu kumuuliza Nabii Allah Ibrahim, mbona unatuacha hapa? Mbona unaondoka? Akawa hajibu, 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 hajibu.
Anaendelea na safari
Anaendelea na safari. Mwisho akamuuliza, ndio Mwenyezi Mungu akakuamrisha? Akamwambia naam. Akamwambia basi, maadamu Mwenyezi Mungu akakuamrisha, hatuharibikiwi sisi. Kwa hiyo akarudi Bibi Hajar pale akakaa na mwanawe, ikawa hamna maji, mtoto analia peke yao.
peke yao. Tayeb.
Analia mtoto, maji hamna. Akawa sasa anakwenda baina ya Jabal ya Safa na Marwa, anaomba dua, anatafuta, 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 mwisho yule mtoto miguu yake kufanya fanya hivi, yakatoka maji, to maji ya Zamzam.
Wamama
Kwa hiyo maji ya Zamzam yamepatikana katika wakati ule.
Tayeb.
Huku na, alipotoka mwanzo Nabii Allah Ibrahim pamoja na Sara alitoka na Nabii Allah Lut. Lut anakuwa ni mtoto wa ndugu yake Nabii Allah Ibrahim. Lut bin Haran. Huyu Haran na Ibrahim ni ndugu. Kwa hiyo na yeye alitoka naye.
Walifuatana katika.
Walifuatana.
Aha.
Lakini baadaye Nabii Allah Lut akaenda mji mwingine, akaendeleza kule na utume akapewa na mambo mengine akaendelea kule. Huku Nabii Allah Ismail akaanza kuishi na mama yake. Ikaendelea hali, maji yako pale tayari. Kwa hiyo yakishakuwepo maji ni pahala ambapo watu wanaweza kuanza kuishi.
Ndo kuna maisha.
Wakaja watu katika kabila la Jurhum ambao ni Waarabu. Kaja pale wakaomba na wao wakae pale, makazi yaanze pale, makazi yakaanza mpaka Bibi Hajar akafariki, Nabii Allah Ismail akaoa. Wakati huku sasa Nabii Allah Ibrahim yuko na mkewe Sara, na huku Nabii Allah Lut yanaendelea mambo huku, akafanya yale maasi aliyokuwa akiyafanya.
Naam.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuma malaika ambao wakampitia Nabii Allah Ibrahim, lakini lengo lao wanaenda kuangamiza kaumu ya Nabii Allah Lut. Kufika Nabii Allah Ibrahim, Nabii Allah Ibrahim ndio alikuwa mtu wa mwanzo kukaribisha wageni. Mambo mengi, hata mambo ambayo Mwenyezi Mungu kamwamrisha yafanye katika khisalul fitra, masala ya kukhitani pia. Nabii Allah Ibrahim ndio wa kwanza kufanya khitani, ambaye yeye kafanya khitani akiwa na miaka 120. Miaka 120 ndio alivyoamrishwa akafanya khitani.
Wapakhtani, naam.
Kwa hiyo akapita pale Nabii Allah Ibrahim akakaribisha wageni, akawatengenezea kondoo au mbuzi, akaona hawali, akaanza kuhofu, hawa watu vipi, mbona hawali?
Watu wametoka mbali na hichi chakula hataki,
Wakamwambia usihofu, sisi tumekuja hapa kukupa bishara kwanza, lakini sisi kazi yetu huko, tuna kazi huko kwa Nabii Allah Lut.
anaelekea kwa Lut.
Bishara tulokuja kukupa utapata mtoto. Unafahamu bana? Bibi Sara akasema, nitazaa mimi hali ya kuamini aqim, maana sipati mtoto mie. Unafahamu bana? Akaambia hiyo Mwenyezi Mungu ndo akashajalia. Kwa hiyo Nabii Allah Ibrahim akawaomba wale, bwana, huko mnakwenda kuna Lut huko. Lut mtu mwema na ana watu wema. Akamwambia Mwenyezi Mungu anajua aliyokuwepo huko. Yeye Lut na watu wake hawafanyi kitu, hao wengine hao.
Ndio tunaendelea.
Kwa hiyo pale ndipo ambayo Bibi Sara akabeba mimba ya Nabii Allah Ishaq. Kwa hiyo Ishaq ni mdogo kuliko Nabii Allah Ismail.
Ismail.
Sasa wakati haya yote yanaendelea, Nabii Allah Ibrahim alikuwa mara kwa mara akienda huku Maka kumtizama mwanawe.
Naam.
Kwa hiyo mwanawe katika visa vinavyopokelewa kwa alipokwenda akaenda nyumbani kwake kama mgeni tu bila kusema yeye nani. Akauliza, vipi, hebu nipe habari kuwa wewe na mumeo. Akasema, tupo kwenye tabu hapa bwana, hakuna hichi, hakuna. Analalamika, analalamika, analalamika. Nabii Allah Ibrahim akamwambia, akija mumeo mwambie hichi kizingiti cha nyumba kibadilishe. Akaondoka. Nabii Allah Ismail kurudi, anamuuliza vipi, akamwambia alikuja mgeni hapa, akamuelezea na akasema hivi, akamwambia huyu alikuja babangu mie na anachoniambia kuwa nikuache,
Ah.
kwa hiyo nimekuacha, nenda kwenu. Hakuna mjadala.
Mm.
Ikaenda Nabii Allah Ismail akaoa mke mwingine. Akaja tena Nabii Allah Ibrahim kuja akamuuliza vile vile, vipi? Akamwambia alhamdulillah, tuko katika neema kubwa, tuko hivi. Akawa anashukuru kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mm.
Akamwambia akija Ismail mwambie hichi kizingiti hichi azidi kukidhibiti.
Mm.
Basi aliporudi akapewa ile salamu, akafahamu kwa baba yake kakusudia nini. Na ndo wakati huo, wakati anakuja kuja, ndo ikatokea kisa cha masala ya kuchinjwa kwa Nabii Allah Ibrahim.
Mm.
Aliota, kaota, maana yake Nabii Allah Ismail ni mkubwa, si kama alikuwa mtoto mchanga anataka kumchinja, la, mkubwa.
Mchanga
Akaambia inni raaitu anni athbahuka, mimi nimeona na kuchinja. Ushafahamu bana, katika ndoto.
katika ndoto. Aha.
Akaambia fanya unachotaka baba, mimi wala hutoniona mimi na nini, tafuta amri yako. Akalala anataka kumchinja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha kondoo kuwa ndo badali yake, na kile kisu hakikumkata Nabii Allah Ismail. Mwenyezi Mungu aliamrisha hivyo, kwa hiyo akamchinja kondoo na badali ya Nabii Allah Ismail.
Kondoo.
Na wakati huo huo ndo ikajengwa Al-Kaaba. Wa idh yarfa'u Ibrahim al-qawa'ida min al-bayt, ndio ilikuwa wakati huo alipokuja akampewa amri sasa wajenge Al-Kaaba, wafatishe ule msingi uliokuwepo, kwa sababu Al-Kaaba inasemekana ilijengwa na malaika, ilikuwepo mpaka wakati wa tufani na Nabii Allah Nuh iliyotokea tena ndio ikawa imefukiwa chini ya mchanga.
Naam.
Kwa hiyo wakairejesha katika kawaidi ile ile, wakaijenga na wakaitahirisha, na akaambiwa sasa Nabii Allah Ibrahim awalinganie watu sasa waje kuhiji pale pahala.
Tayeb.
Kwa hii ndio hali iliyoendelea Nabii Allah Ibrahim, Nabii Allah Ismail akabaki huku, ikaendelea maisha mpaka kufikia tena akhirul umri wa Nabii Allah Ibrahim. Na huku Nabii Allah Ishaq na ndo akapata mtoto Yaqubu, na huko tena habari zao refu.
Naam.
Naam.
Unajua, unapomtizama Mtume Ibrahim kwa jicho jingine unamwona kwamba tangu utotoni alikuwa mtafiti.
Naam. Naam. Naam.
Alikuwa ni mtafiti kwa hoja mbalimbali, kwa sababu alikuwa anatafiti kwamba huyu vipi, ikiwa huyu ni Mungu inakuwaje?
Naam. Sawa sawa.
Halafu hawa watu kwa nini wote wanakwenda huku kwa kitu cha kipumbavu?
Naam.
Yote ni utafiti.
Naam.
Halafu kafika zake kamwacha Bibi Hajar, halafu anarudi anauliza, halafu anajibiwa.
Naam.
Utafiti vile vile. Vipi uumbwaji namna ulivyo, ule ni utafiti mkubwa sana.
Naam.
Kwa hivyo alikuwa ni mtafiti vile vile.
Naam.
Sasa kuna kitu kimoja
Naam.
tumeona yeye alipotaka kuona vipi Mwenyezi Mungu anaumba, na alipoambiwa kwamba wewe huamini hii, akasema nataka kuituliza mimi hii nyoyo yangu itulie.
Naam. Naam.
Hasa hapa tupe tafsiri kwa undani, hasa kuituliza nyoyo vipi, kwamba wewe bora tusite kidogo tunywe maji alafu tuendelee.
Naam.
Unajua, unaposomewa vitu kama hivi panakuwa na utamu wa aina yake.
Naam. Naam.
Sasa ule utamu, jua kwamba umeshaambiwa, unataka uambiwe tena. Kwa hivyo unatafuta njia nyingine ili yule anakuelezea apate kueleza tena, kwamba unaamini kwamba anayo mengine hajaeleza.
Naam. Naam. Naam.
Lakini tuache kwamba tumezungumza kuhusu maisha yake, alikuwa katika ardhi ipi, sawa. Lakini Kabla hatujasema tunapata mafunzo gani na alifia wapi, turudi tulipoanzia.
Naam. Naam.
Baba wa mitume, sisi ndo tunavyoamini.
Naam. Naam.
Hao upande mwingine wao vipi wanamchukulia Nabii Ibrahim?
Nabii Allah Ibrahim ndo mtume pekee ambaye anakubalika na dini zote,
Aha.
ambaye kila mmoja anamvuta kwake.
Mayahudi upande wao,
Mayahudi wanasema kana Ibrahima Yahudia, Nasara wanasema kuwa Nabii Allah Ibrahim alikuwa Nasrani, lakini Qur'ani imewajibu wote.
tayib, Wakristo na
Tunafahamu ana Ibrahim hanifan musliman wama kana minal mushrikin.
na na tayib,
Kwa Nabii Allah Ibrahim alikuwa ni Muislamu na hakuwa katika washirikina, kwa sababu nyie Mayahudi mmefanya shirki zenu, nyie Manasara mmefanya shirki zenu, na nyie mlioabudu masanamu na nyota mmeyafanya yenu, lakini yeye kama yeye Nabii Allah Ibrahim yeye ni hanifan musliman wama kana minal mushrikin.
na shirikina na
Hanif maana yake ni mtu ambaye amekiuka alikuwa batil.
na
Shafahamu? Na ndio maana huu mguu ukiwa na ile ya ndani, hii ndio inaitwa hanif asili yake.
ndio na
Maana yake imeenda sawa sawa alafu imepinda kidogo, ndio maana ya hanif.
ndio.
Kwa hiyo Uislamu vile vile inaitwa ni dinan hanifian au hanifan, kwa sababu imekiuka zile itikadi zote zilizokuwa za batili.
Na basi hapa tunapata kwamba Nabii Ibrahim katika zile dini kuu tatu, ikiwa ya Mayahudi, yakiwa ya Manasara, Christians hao tunaposema, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sote tunamkubali, sio kama wengine husimama kwa mtume fulani tu, lakini kwa yeye wote tumekubali kwamba ni wao.
Ushafahamu? Naam. Naam. Allahumma salli ala. Naam. Fulani tu. Naam, naam. Naam. Wote wanamkubali. Naam.
Basi tumalizie na tuone yeye katika Qur'ani katajwa kiasi kwa aya ngapi, ili tuzifanyie kazi vile vile, na tutizame kufa kwake, na tutizame tumepata mafunzo gani juu yake yeye.
Naam. Naam.
Na ndio kama tulivyosema mwanzo tulipoanza kipindi, tunakupa muongozo wakati unapotaka kusoma wewe, ama wale wanafunzi wanaofanya mitihani wanaposoma hii, akitaka kujua wake zake walikuwa wangapi, pale pale hapa inamsaidia, anaona na anaona kwamba huku mwisho Bibi Sara naye anakuja kuzaa vile vile, na anapata vipi?
Naam. Naam, naam.
Wakati leo kitaalamu tunaambiwa kwamba mwanamke akifika umri pahala fulani wanaita menopause, inakuwa ni basi.
Naam.
Kwa hivyo huyu alikuwa akishaingia katika menopause, lakini kwa mwenyewe Allah ndio tunaposema kwamba unaposoma haya na kipindi chetu tumeikita Imani na Ramadhani, inaingiza imani yako katika Ramadhani.
Naam. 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 Naam.
Tumalizie kipindi chetu.
Nabii Allah Ibrahim kwenye Qur'ani katajwa mara 69. Maana yake ukimwacha Nabii Allah Musa anayefuatia kwa kutajwa kwa wingi Nabii Allah Ibrahim. Na sababu ya kutajwa sana kwa sababu Nabii Allah Ibrahim kwetu sisi katika Uislamu ana nafasi kubwa sana. Na sisi ndo tunamchukulia kuwa Nabii Allah Ibrahim ndo baba yetu, na yeye ndo aliyotuita sisi Waislamu. Tunafahamu, japokuwa huku tulipomsoma Nabii Allah Nuh, Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema kuwa baina Adam na Nuh kulikuwa na vizazi 10 na wote walikuwa katika Uislamu.
10. Na
Kwa hiyo maana yake Uislamu ni mfumo ambao upo tokea Nabii Allah Adam. Na Uislamu si dini kwa ni jina la dini, hapana. Uislamu maana yake ni kusalimisha amri, kuwa kila kitu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
طيب.
Kwa hiyo ukiangalia kwa Nabii Allah Adam yaliyotokea na akasalimisha amri kwa Mwenyezi Mungu, kuja kwa Nabii Allah Idrisi, Hud, Saleh, tunamzungumza Nabii Allah Ibrahim, kwa mwisho yote amerudi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wote hawa ni Waislamu. Sasa hakuwa hata Nabii Allah Musa hakusema kwa dini yake ni dini ya Kiyahudi, wala Nabii Allah Isa hakuwahi kusema kama dini yangu mimi ni ya Kikristo.
Kiyahudi.
Hakuna pahala popote. Haya ni mambo ambayo wale wafuasi ndio waliokuja nayo.
Basi ndo alokuja nayo. Tayib.
Wao walilingania yale yale, la ilaha illallah, la ilaha illallah ndio Uislamu, la ilaha illallah ndio kila kitu.
Ndio kitu na
Tunafahamu. Kwa Nabii Allah Ibrahim katajwa mara 69, na kila alipotajwa kuna ibra zake, kila alipotajwa kuna habari zake kwa urefu.
tayib.
Kama ilivyokuwa Nabii Allah Musa katajwa Kisa chake kwa urefu, basi anayefuatia baada ya Nabii Allah Musa kutajwa kisa chake kwa urefu, kila kitu chake.
Ndio.
Nabii Allah katajwa kila kitu, tokea kupewa utume, tokea kumnasihi baba yake, kuja masala ya kuoa kwake, masala ya kupata mtoto, masala ya Hajara, masala ya ugomvi wake na Namrudi, masala ya kutiwa kwenye moto, yote haya yametajwa ndani ya Qur'ani.
Naam. Naam. Naam.
Na hapa tunatakiwa tuchukue funzo kuwa Qur'ani pamoja na kuwa kuna amri, kuna makatazo, lakini kuna visa.
Visa.
Sasa ikiwa Qur'ani imeeleza visa vya Nabii Allah Musa, Isa, Ibrahimu, mitume yote 25 imeelezwa mule habari zao wote.
Yusuf kamilifu ya Yusuf.
Ushafahamu bana? Leo na sisi tukakaa pamoja tukaelezana habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna tabu, hakuna.
Naam. Hatujakosea, hatujakosea.
Ikiwa Bibi Maryam ni mwanamke aliyemzaa Nabii Allah Isa, hakuwa mtume, kaelezwa habari zake toka kuzaliwa kwake, kulelewa kwake, mambo yaliyotokea.
Naam. Isa. Naam. Kaelezwa kwake, naam, na kupewa sura kamili kwa jina lake. Allahu akbar.
Sasa hapa kuona kwa katajwa 69, hapa ni tunatakiwa tuchukue ibra.
Naam.
Ushafahamu bana? Na yeye Nabii Allah Ibrahim alifariki akiwa na miaka 180. Maana yake ukimtizama umri wake si mkubwa sana ukilinganisha Nabii Allah Nuhu 1000 na yeye 180, kwa sababu hadithi iliyopokelewa kwa yeye khitani yake alifanya akiwa na miaka 120, baada ya hapo akaishi miaka 80. Kwa hiyo 200 imekuwa 200.
60, 200 hapo itakuwa 200. Tayib, tayib, tayib.
Mshafahamu bana. Kwa hiyo hiyo ndo habari ya Nabii Allah Ibrahim.
Basi tunamalizia ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar.
Naam. Ilaha illallah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim.
Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Nawaitu sawma qadin an adai fardhi shahri Ramadan hadhihi sana lillahi ta'ala imanan wahtisaban liwajhi llahi lkarim azza wa jalla.
Sama شهر رمضان هذه السنة لا تعالى والحمانا واحتسابا كريم إن شاء الله إن شاء الله.
Msiwache kuwa na sisi kesho vile vile. Ustadhi, nakushukuru, asante sana.
جزاكم الله خير.
Namshukuru Malik kule Maliki naye katika kamera namshukuru, na naongoza siku nyingine ila ni mimi Hamza Zubair Rijal.
نعم.
Wakati unakwenda mbio, lakini tutakwenda hivyo hivyo kidogo kidogo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.